Na mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Hapa tumetembelea kwenye kijiji cha Namayakata Barabarani kinachopatikana kwenye kata ya Nanguruwe, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, mkoani Mtwara, mara baada ya kupata taarifa kwamba kuna kijana huyu ana shida, ni mlemavu kama unavyomuona, ana matatizo mikono yake, miguu, hata namna ya kula kwake ni shida, hata kuzungumza hawezi kufanya vitu hivyo vyote. Na hiyo hali imetokana na nini, ilikuwaje? Tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na mama mzazi atuambie hali imeanzaje na anapitia mazingira gani ya kumlea mtoto wake. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Tafadhali naomba ubaki nasi. Mama, habari za leo?
Mzuri, vipi hali?
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Shakila Hamisi Chikaja, mkazi wa Nanguruwe hapa.
Okay, mkazi wa hapa. Na huyu kijana wako anaitwa nani?
Anaitwa Hamisi Abillahi,
Umeniambia amezaliwa mwaka 2000, kwa na miaka kama 24 mpaka sasa.
ni 2000. Sawa.
Okay, sawa. Hali hii ya ulemavu huu hasa tuambie, ana shida ya ulemavu wa vitu gani?
Shida yake ya ulemavu, amezaliwa vizuri tu mtoto, lakini mbele yake ndo hivi mtoto ameteremshiwa tu na ugonjwa huu hapa. Siwezi nikaongopa kusema wameloga au wamefenyeje. Ni hivi tu kipindi cha Mwenyezi Mungu kunipa mtihani kama huu.
Na ugonjwa huu ama maradhi haya yameanza akiwa na umri gani?
Wakati ana umri miaka kama 5 sikosei.
Wakati ameshaanza shule ya msingi.
Ameanza shule ya msingi akaachia darasa la pili.
Na kilianza kiungo gani kuanza kuleta shida?
Kilianza kiungo kuhusu miguu wala kuweza kutembea, anachechomea, akaanza kudondoka, akaanza kutambaa, akaanza mkono kukunja, mgongo kuvunjika, kuanza shingo, kuanza mdomo wala kuongea, basi hapo.
Vyote kwa pamoja.
Kwa pamoja nimehangaika naye sana kwa waganga, hospitali nimeenda Ligula, wakasema mtoto ana akili sana lakini hangaika mama. Nikahangaika mpaka hapo nimeshindwa. Muda wa kula anapata shida, tunammegea, anakula kwa shida hivyo hivyo.
Babake yuko wapi?
Babake kafariki akikaa Kitangari. Kwa maana ninapambana naye mimi mwenyewe peke yangu na wazee wangu.
Sawa, kwa hali ya kijana wako unatamani asaidiwe kitu gani?
Cha kwanza nahitaji kunisaidia hata kiti ya kusukuma ile, ninajitahidi nampeleka chooni, na mimi mwenyewe kama itatokea masuala ya mazishi hivi namuweka namsukuma, tunaenda huko, tunapita, tunahudhuria mazishi, tunarudi, tunafika nyumbani hapa na msaada mwingine tu mwingi mwingi tu. Msaada wowote ule unataka kufikania wanisaidie.
Akiwa anahitaji chakula ama kitu kingine chochote, wewe unajuaje? Kwa sababu kuzungumza hawezi.
Akihitaji chakula, kwa maana hiyo anaita kwa ishara mikono, nafika pale anaonyeshea, anatomasha tumbo, namuelewa.
Kwa hiyo kwa namna hiyo ndo mnaelewana.
Tunaelewana. Akiwa na choo ananionyesha kwa ishara, namuelewa.
Okay. Sawa. Kwa hiyo kama utapatiwa baiskeli kwa ajili ya kutembelea huyo kijana wako, utajisikiaje?
Nitajisikia furaha sana, nashukuru sana, nitawashukuru sana.
Naam, mtazamaji wa Faida Online TV, unaambiwa kabla hujafa hujaumbika. Na Mwenyezi Mungu ana kawaida ya kulipa kila ambacho nakifanya. Leo utakapokuja kumsaidia huyu kijana, pengine akapata kiti cha kusukuma, mambo yako pia yatanyooka, kwa sababu Mungu ndo atakulipa kile ambacho umekifanya. Uwe mwanasiasa, uwe mfanyabiashara, lakini pia mcha Mungu tumeamua kusaidia, una fedha kuweza kusaidia, kwani kiti ni bei gani? Unaweza kutenga kiasi katika hicho ambacho unakipata ukaja kumsaidia na maisha mengine yakaendelea tu. Tutaenda kuzungumza na bibi wa mtoto, naye atuambie kwa upande wake anazungumziaje kumuona mjukuu wake akiwa anapitia katika hali kama hii. Naitwa Karim Faida, endelea kubaki nasi.
Jina langu Habiba Saidi Ngwehambi,
Huyu mtoto unaeje?
mjukuu wangu wakunza mwanangu.
Hali ambayo anaipitia nadhani unaishuhudia, wewe unaizungumziaje hali hii?
Yaani kuzungumzia kwake, yani naomba sada sana kwa wananchi wenzangu wanisaidie, hata kwa kupitia mpango wa chakula, kwa sababu saa zingine nashindikana hata meendaji ya shambani yakuwa mazito sana, kwa kutokana hali ambapo leo kuwepo nayo. Hajui kuvaa chupi, hajui kujisusa, hajui kumega chakula, yani ni mtu tu wa kujiangusha angusha muda wote.
Na hii hali wewe bi mkubwa utakuwa unajua mambo mengi bwana. Hii hali imekujaje ghafla hivyo?
Hii hali imekuja ghafla, hata mimi nimekuja kuishangaa, kwa sababu huyu mtoto amezaliwa kwa hali nzuri tu, mpaka akafikia lengo kumweka shule, mpaka akafikia lengo la darasa la pili, halafu akafikia lengo la kutubadilikia tu mchaka mchaka, kukimbilia mapolini, kumshika vijana wenzake, kumleta hapa nyumbani. Mimi kwa kuwaje kusema hatujui.
Tukafanya kila uwezekano jinsi inavyowezekana kwa binadamu mwenzio. Tukajitahidi mpaka hospitali, wakajitahidi madawa sijui kufenyeje, usema huyu mtoto wa dawa za hospitali kwa kweli haziwezekani, labda nendeni kwenye mitishamba. Tukaenda kwenye mitishamba, halikuwezekana. Kile tunavyojaribu sema wampitishie mitishamba, basi asubuhi mkono haupo, umeshajikunja. Miguu haipo, imeshajikunja. Mara mgongo amemvunja, mara kusema hasemi, mara kichwa wameshamuinua kule kumpeleka kisugoni, basi na kusema hasemi. Ikawa pale sisi tumejikata tukashughulia Mwenyezi Mungu tu basi ukaa naye.
Bi mkubwa, lakini sio michezo.
Hapo ndo hatuelewi. Hilo ndo hatuelewi kama ni michezo, kama ni kudu la Mwenyezi Mungu, hatuwezi kutukatambua.
Naam, mtazamaji wa Faida Online TV, kama nilivyokuambia hapo awali, tuko hapa kwenye kijiji cha Namayakata Barabarani. Lengo la kufika hapa ni kuja kuonesha maisha ya kijana wetu huyu ambaye anaitwa Hamisi Abillahi. Kama tulivyozungumza na mama yake, tulivyozungumza na bibi yake, amesikia akizungumza akiwa anachokiomba, angepatiwa kiti cha kutembelea, ile tunaita wheelchair, ingekuwa vizuri kwa ajili ya kuweza kumsaidia huyo mtoto, ili bibi yake ambaye amekuwa akishinda naye muda mrefu anapotaka kufanya shughuli zake za kijamii aweze kuzitekeleza vizuri.
Kwa majina naitwa Zainabu Isa Muhammad Ali Samri Mpaka.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Ni mkazi wa Nanguruwe.
Sawa, umeshuhudia maisha ya huyu mtoto ambaye tumekuja kumuona hapa. Wewe kama mzazi unaionaje hali?
Kwa kweli Karimu, kutegemea na hali ya yule mtoto, tunaumia kupita maelezo. Mimi siku za mwanzo nilikuwa nalia kila siku. Kila nikimuona lazima nilie. Yaani sasa hivi ndo najenga uzoefu wa kumwangalia yule mtoto mazingira yake. Yaani kusema ukweli yule mtoto anaumia. Yaani kama ingewezekana msaada ungepatikana kwa wingi ili mama mtoto na yeye ajisikie na yule mtoto kutegemeana na hali aliyokuwepo nayo ajisikie. Kwa nini? Maana pale hatuna uhakika kama atanyooka atafanya nini. Ila akipata baisikeli kama anavyolilia mama mtu inaweza kumsaidia. Hata bibi mtu sasa hivi ameteseka kwa kumsukuma tu kumpeleka chooni, kwa kumsukuma kumpeleka nje huku, kwa kumsukuma tu kumpeleka angalau, maana kuna faraja pale, kuna mambo mengine yanatokea barabarani, unamsukuma naenda kutazama, maana pale anaona. Kwa hiyo akipata baisikeli lazima hata sisi wazazi wengine tuliokuwepo jirani tutamsaidia kumsukuma ili akaone kile wanachofuatilia wenzie.
Kwa sababu kwa umri wake sasa hivi ni mdogo, lakini anakuwa, umri haurudi nyuma. Kadri atakavyokuwa mbaba, kuishi na bibi yake hapa na kumbeba bila kuwa na kiti, unadhani sitakuwa shida kubwa?
Yani itakuwa shida sana. Kwa sababu yani itakuwa shida kwa sababu sasa ni mkubwa hivi, yani hata pale alipo habebeki. Hata bi mkubwa yule aliokaa pale yule hawezi kumbeba.
Unawaambiaje wadau ambao leo wanatuona juu ya kumsaidia mtoto huyu?
Yani Mwenyezi Mungu akiwajalia chochote wadau wanaotusikia sisi tunaongea hapa au mimi naongea hapa, awasaidie watu hawa au amsaidie mtoto huyu ili wazazi wake na yeye mwenyewe apate kufarijika chonde mliko huko. Yani mnatusikia na mnatuona. Naitwa Zainabu Isa, nakaa Nanguruwe.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, tumezungumza na mama wa mtoto, bibi, lakini saa hii tumeingia mtaani kwa ajili ya kuzungumza na wadau ambao wanamfahamu pia ndugu ama majirani ambao wanamfahamu huyu kijana, wakituambia hali halisi jinsi hali ilivyo. Inaumiza. Wewe kama mzazi kuna kitu ambacho kitakugusa tu ukiona hali kama hii. Kwa hiyo tunachokiomba kikubwa, huyu mtoto aweze kusaidiwa, apate kiti cha kusukumwa ili familia yake iweze kutekeleza majukumu yao ya kazi, waweze kushiriki masuala mbalimbali ya kijamii ambayo yanatokea katika kijiji hiki cha Namayakata Barabarani, kijiji cha Nanguruwe ambao ni jirani zao, hata Namayakata shuleni na maeneo mengine. Mpaka kufikia hapo, mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field, tunasema kikubwa chao kidogo ndio cha kwetu. Kile utakachokisaidia basi Mungu atakulipa. Asante na kwaheri.